Jicho la Nyumbani.
Bana, asante, asante, asante. Mpenzi mtazamaji wa ayo. Asante, asante sana, asante. Bana hapo. Na mpenzi mtazamaji wa Abedi TV, niite J4G. Nipo location, vibe kama lolote. Na kina mama tumecheza. I say. Tunajua kucheza, tunahofia tu kucheza kwa logo mwisho wa mwaka huu. Bana, mpenzi mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Jicho la nyumbani leo tunaangazia wapi location. Nikiwa na kina mama wanapendeza, wanawaka, wanadamshi ile mbaya sana. Umeona wamecheza sana. Lakini nyimbo yao sasa hiyo, nyimbo yao ina ujumbe mkubwa mno. Nikaona siwezi nikaishi hivi, bora ni wanasi tuweze kuongea nao, tuweze kujua ni kwa nini nyimbo ina ujumbe mkubwa. Na ni kwa nini waliimba. Hawa wameimbia Bernard. Wamemjibu Bernard kwa sababu Bernard ana trend sana mtandaoni na nyimbo yake anasema kuwa hela haziogoti Marekani, hela haziogotwi. Na wenyewe anasema kuwa tumewakumbuka. Mmoja amepanda ndege wakaenda Kongo, wengine wakapanda ndege wakaenda Ulaya. Unaona kitu kama na hicho. Basi nipo location napiga nao mastori tuweze kujua maana ya nyimbo na kwa nini waliimba nyimbo na kwa nini wapo location leo mwisho wa mwaka huu, kulikoni, kuna nini chini ya pazia? Tutajua hapa hapo location. Bana, stoki hapo hapo, fanya kusubscribe, ku like, comment, uwe kuanza kupata update nzuri kutoka Abedi TV, jicho la nyumbani. Bana, nakwenda hapa kwa bi mkubwa aliingiza mavoko, masauti, maladha fulani kwenye mziki huu hapa. Je, alimjibu Bernard au nini? Twende tuje mbele ya safari. Mkubwa bala sasa.
Salama.
Kwa majina pale.
Zita Abedi.
Bwana, nyimbo yako inasema kuwa wameondoka. Wamoja wameenda Kongo, wengine wameenda Marekani. Unawakumbuka. Tatizo nini zaidi? Wakina nani hao?
Marafiki zetu wenzetu na kundi. Wametuacha wanaenda Marekani.
Hawakumbuki. Au unawakumbusha kuhusiana na nyimbo ya Bernard hapo, kwa sababu Bernard alifika hapa akasema kuwa Marekani hela haziogoti. Na wewe mwisho wa mwaka huu na nyinyi mnakuja kuachia nyimbo kama na hii hapo ya kuwakumbuka ndugu zenu ambao Marekani. Kimya kimezidi au?
Hakuna sehemu ambayo hela zinaogotwa. Kila sehemu mpaka kufanya kazi ndo unapata hela. Hata Kongo hela ziogotwi. Na hapa tunawaimbia wenzetu kwa sababu tumewakumbuka.
Mmewakumbuka. Au kwa sababu mmewakumbuka lakini hawaachili maokoto kidogo kidogo.
Wanatupa sana tu. Wametuahidi ng'ombe kwenye bonane.
Wacha we. Ng'ombe tu.
Ng'ombe, mchele, nguo mpya tunagawana. Na virinda vipya vya kupikia mowali.
Labda unaweza ukawataja majina wale ambao umewaidia ili tuweze kuwajua. Kwa sababu wapo wengi.
Kuna Furaha, kuna Maua, kuna Anto, kuna Drei, kuna Mwacha.
Basi basi ni wengi sana. Tukianza hapa tumalizia kesho. Hebu tuambie, kwa hiyo maneno ya Bernard hajawagusa na hajawasumbua marafiki zenu?
Hayawezi kutusumbua. Bernard hajui kinachokuwa chini ya uvungu.
Yeye anaimba tu kumaokoto.
Anaimba tu kwa sababu alipewa maokoto aimbe.
Si ya kwake mwenyewe, akili yake.
Hamna, hawezi kujitungia bwana.
Bernard ameandika mwenyewe bwana.
Hamna.
Sio maokoto ya.
Aliambiwa aimbiane huo wimbo.
Bwana, tuambie sasa hii nyimbo yenu inafundisha nini zaidi?
Wimbo inafundisha kukumbuka wenzetu kutokana na jinsi tuliishi nao. Tukaona tuweze kukaa kimya, afadhali tuwakumbuke kwa wimbo.
Mlikuwa watu wangapi na mshabaki wangapi na wangapi mshaondoka?
Tulikuwa 38, sasa hivi kuishaenda 21.
Haya, asante bana. Haya, mama wanakuambia walikuwa 31 na sasa hivi wanabaki wachache. So labda ungesogea kidogo bibi mkubwa. Habari sasa hizi.
Salama.
Tunakuona po location.
Ndiyo, ndiyo.
Kinyonge sana.
Hamna, sina kinyonge.
Umeshachoka?
Bado sijachoka.
Haujachoka?
Ndiyo.
Ilifikia hatua gani au kitu gani ambacho wewe kama wewe una miss kipindi ulikuwa na wenzako?
Maanake nawakumbuka sana.
Kipindi ulikuwa na wenzako, sasa kitu gani ambacho ulikuwa wakifanya wewe kinafanya wewe wakumbuke?
Maana sisi tulikuwa na wenzangu tulikuwa tunacheza sana. Bakaniacha upweke, ndio maana niliona nitoshe hii wimbo tuimbe sie wote fasi moya tumkumbuke.
Wewe kama wewe, hii nyimbo watu wataipata wapi ikitoka?
Watu wataipata TikTok, Facebook, YouTube inaenda hivi.
YouTube. YouTube yenu inaitwaje?
YouTube yetu moja ni nguvu.
Moja ni Nguvu.
Ndio.
Labda mtu ambaye anataka afuatilie ngoma zao au mama ni mama ambao wanafanya kazi kila siku, Umoja ni Nguvu Group, ukiandika YouTube utapata kazi yao. Ni kazi nzuri ambayo wanakuwa wanafanya, nyimbo za asili, wanakuwa wanakilisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia na wanakuwa wanajitahidi kutunga nyimbo za kufurahisha, za kuelimisha kutoka hapa. Wapo Tanzania, kambini Nyarugusu, wanafanya vitu vikubwa. Bana, hii hapa ni Abedi TV, jicho la nyumbani, niko location na kuja kuchungulia kina mama wanafanya nini, kulikoni na kitaifa lini. Tuambie, kazi kama na hii, changamoto gani ambayo umeziona hapa location?
Maana changamoto hakuna, labda mvula tu ndio changamoto yenyewe iko natupata kidogo kidogo tu. Lakini hakuna ingine changamoto kabisa. Ndio.
Vipi kazi zikitoka, masimu za watu haziwasumbui? Kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa wapo Marekani, kazi yao kubwa tu ni kusubiria tu, wakiona video, wakipenda mtu wanakuwa wanamsumbua na simu. Na wewe kama vile mama wa familia, hizo simu hazikufikii?
Hamna. Hawawezi nao si wanaona ule ni mama, ndio maana hawezi kunisumbua sumbua na masimu.
Kuna wazee wako bachelor, kuna wazee wako mabachelor Marekani.
Hakuna, hakuna.
Hawezi akapiga simu.
Hamna.
Asante. Kwa majina pale.
Kwa majina naitwa Elena George, mimi ndio secretary wa hii kundi. Umoja ni Nguvu Group.
Bana, asante. Hapo hapo mama secretary, tuambie nyimbo imegharimu bei gani?
Nyimbo moja inaenda kwa mamilioni huko.
Milioni, video na audio.
Ndio. Ndio, ndio.
Haya bana, hizi nguo mlishonesha mtu mmoja au kuna mwingine ambao alikuwa peleka, kila mtu anapeleka kivyake vyake tu ndio anashonesha huko, au ni mtu mmoja ndio alikaa chini akashona zote?
Mtu mmoja ndio alitushonea sie bote hapa, unaona hapa.
Anapatikana wapi? Labda mimi nikipata kasuti kazuri naweza kwenda kumpelekea.
Maana yake mwenye alitushonea hapa shakaenda Marekani. Tunakuwa tunamlilia sana.
Mnamkumbuka.
Sana tena sana.
Asante bibi kubwa, shikamoo. Sogea basi kidogo. Sogea kidogo huko, acha kukimbia, sogea huko kidogo, sogea huko, sogea huko, sogea huko. Shikamoo.
Maraba.
Mbona umependeza?
Kiswahili inapendeza. Ni gharama, nagharamiwa ndio maana napendeza.
Umependeza sana. Watu wanasema kuwa ukikosa kwenye nyimbo zenu hizi hapa za asili, nyimbo inakuwa haina uondo. Ni kitu gani ambacho unafanya wewe mpaka watu wanakuwa wanakupenda sana, wanakuwa na mashabiki wengi kuliko wengine?
Nachezaka chini, mama tumbo anachezaka sana masese ajabu. Ndio maana wananipenda.
Hivyo wakija kuambia kuwa tunataka tukutoe kwenye hii kundi tukupeleke kundi nyingine, unaweza kukubali?
Siwezi kwenda kwa sababu mama kundi ya kujielewa.
Unajielewa. Ni faida gani ambayo ushapata kwenye kundi yako hii hapa?
Faida kupata hela ku YouTube, TikTok ndio faida yetu.
Unapata hela. Si, mpaka sasa hivi changamoto gani ambayo unakutana nayo pale nyumbani unapokurudi nyumbani, unafika chelewa nyumbani, mume wako anakuwa amekasirika mpaka basi, ni changamoto ipi ambayo unakuwa au ni mambo gani ambayo mnakuwa unafanyaje ili kusawahisha hiyo kesi nyumbani mume wako?
Hamna changamoto yote vile.
Mume wako anakuwa afoki sana.
Afoki kwa sababu ni kundi mama inajielewa ndio maana afoki.
Hawezi akasema kuwa umechelewa leo, sio location mlipitia kwa mchipuko.
Bado hawezi kufoka.
Hawezi akafoka hiyo. Haya bana, kwa majina?
Naitwa Maua Isengo. Nakaa KE 10 kwa 3.
Asante. Na kwenda kwa mama mwenyekiti niweze kuongea naye hapa. Yeah, mwenyekiti atupatie historia nzima ya kundi na changamoto ambazo azikuta. Mwenyekiti, shikamoo.
Maraba.
Tuambie wewe kama wewe mwenyekiti, mpaka sasa hivi kundi yako ina miaka mingapi?
Kwa sasa tuna miaka 17.
17.
Ndiyo.
Miaka 17, tuambie ni changamoto gani ambazo unaziona kwa watu, kwa sababu kuishi na watu ni kazi, wanasema wahenga.
Changamoto za kundi ni nyingi tu. Siwezi nikazitaja, ila hata tukipata changamoto haturegei, hapa ni kazi tu. Tunaendelea na changamoto zetu zote na tunaweza na changamoto zetu zote.
Mama mwenyekiti, kuna baadhi ya Watu wako wanakuwa wanakorofishana na mume zao. Kesi kama na wewe ikifika kwako wewe unakuwa naikabilije?
Kesi kama na hiyo uwaga tunakaa chini tunaongea na tunatoa suluhisho pale na kila kitu kinakuwa safi.
Haya, hapo hapo mwenyekiti, tuambie wana hivi mpaka sasa ndoa ngapi ambazo zishavunjika za watu wako?
Hakuna.
Hakuna.
Ndio.
Kwa hiyo mna maadili mazuri mpaka sasa hivi, mko vizuri.
Mpaka hivi tuko na maadili tu mazuri.
Bwana, tuambie mtu akitaka kujiunga kwenye kundi lako ili anafanyeje?
Hapa ni umoja ni nguvu. Kutengano ni udhaifu. Unaona? Ila tunaita tu, hata Yesu alisema leta wengine kwake Yesu. Tunawakaribisha tu vizuri tu. Hatuna tatizo.
Kuna maneno mtaani wanakuwa wanasema kuwa hamchezi sana kama zamani. Wanakuwa nasema labda kuna ugomvi au mnakuwa mna chuki, ndio maana mnakuwa hamjitoi tena kama zamani. Tatizo ni nini mpaka mnakuwa na vibe ndogo sana kwenye masherehe mkialikwa?
Wewe unajua kama kwenye kundi la watu ndo kuna maneno na ndo kuna ugomvi na ndo kuna chochote kile. Kwa sababu sisi kwa maana sisi tunajua tunalenga kitu fulani. Hatujali na ya watu, ila tunalenga kile ambacho tunakitaka. Ndio.
Mama mwenyekiti, acha mimi nikuache kwa sababu bado upo kazini, upo location, endelee na kazi yako.
Ndio.
Nitakuja kubana siku nyingine. Hebu tuambie kwa majina pale unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Mlasi Solange.
Mlasi Solange.
Ukinitaka kwa majina mengine yani ni mama lao, sijui mama Samia, sijui mama yao, sijui yani na majina Mama Abedi, Mama Ngoma, Yani
Mama Abedi, TV, Jicho la Nyumbani. Bana, asante. Baki hapo. Labda bi mkubwa kisa kidogo huku. Kisa kidogo tuongee na bi mkubwa hapa. Ama shikamoo.
Marhaba.
Tunakuona wewe kwenye kundi hapa. Wewe kama nani?
Mimi naitwa kwa jina la Kapende Kitosha, ndo jina langu, zone ya 7.
Ndio unapoishi.
Ndio.
Hebu tuambie kwenye kundi wewe una cheo gani?
Mimi sina cheo yoyote, mimi ni mwenye kundi tu.
Hivi una miaka mingapi toka ujiunge kwenye kundi hapa?
Mimi naweza kufikiria na mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja.
Ndio.
Matunda gani au faida gani ambazo ushaziona kwenye kundi hapa?
Faida ni nyingi sana kaka yangu. Ni nyingi tu. Siwezi kuyasema na siwezi kuyataja.
Tuambie baada ya kufika ni hali gani ambayo uliona ambayo iko tofauti na zingine kundi za hapa nyumbani?
Sikuona hali yoyote. Niliona kawaida tu.
Na zingine kundi hakuna utofauti.
Hakuna tofauti.
Nilifikiri labda kutakuwa utofauti mkubwa sana, wakasema kuwa kundi hii hapa mna upendo, kumbe ni kundi kama kundi zingine tu.
Ndio, mna upendo tu. Upendo upo.
Asante sana. Kama jina pale ulisema?
Nasema apende kitosha.
Apende kitosha. Asante kwa muda wako. Bana, fanya kusub, kulike, comment, wa kwanza kupata vitu vizuri kutoka hapa Abedi TV, jicho la nyumbani. Ilikuwa location, wanapenda kusema neno lao moja tu. Kwenye channel yenu wanawapataje? Wafanye kufanya nini kule?
Kucomment.
Naku?
Na kuna
Wasisahau ku like, comment na kusubscribe. Arudia basi. Usisahau ku
Kusubscribe.
Bibi mkubwa atusaidia hapo. Usisahau ku like, comment na kusubscribe.
Na kusubscribe.
Labda dada atusaidie hapa. Wasisahau ku comment, ku like na comment.
Na kusubscribe.
Na kusasi? Bana, asante. Tukutane muda mwingine, chao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.